League. Nimesikia amesha saini mkataba awali na jamaa Morocco matajiri wale.
Sasa pre contract. Yes, fair.
Eh?
Ya, hiyo pia niliipata hiyo jana nikasema hii ni
Sababu anaruhusiwa mkataba kuna mruhusu.
unajua yule jamaa yuko chini ya yani yuko out of contract pale Simba.
Baki miezi 6.
Kwa hiyo anaweza akafanya negotiation.
Anaruhusiwa, so anaweza anafanya tu.
Sasa bana, mimi kwa kusema kweli hiyo jana niliiona usiku nikasema leo tutaija tuilete baadaye kwenye fridge.
Muda wake kanyaga hapo.
Tayari huko kwani?
Ah we. Mzunguka sana kwa Yakobo na kuzungumza pa Omar Jobe muda mrefu ulikuwa.
Hapa tunakuletea habari zilizojificha, tunakosoa na kuelimisha. Friji mbovu. Bana, lakini pia tutakuwa nasoma ujumbe wako hapa. Wewe niandikie kwenye highlight package, kurasa za magazeti, friji bovu, kipi ambacho umekipenda leo, hujakipenda nini? Ni mwezi wa pili jamani, kumbukeni. Tarehe mosi moa mwezi wa pili. Kwa hiyo mambo yameanza kulegea sasa. Bana, kwenye friji bovu kweli kama ambavyo tulishawahi kusema hapo awali kuhusiana na HENOCK INONGA Baka Varane. Huyu jamaa anatakiwa na vilabu vingi sana. Na mbaya zaidi tu au uzuri sana ni kwamba bado yuko kwenye AFCON na amefuzu hatua ya robo na hiyo kesho atakuwa na Ngarambe. Kwa hiyo tutakuja tuone zaidi, lakini AS FAR Rabat waliweka king'ang'anii, waling'ang'ania kishika uchumba mapema.
Ah, tayari shaika
Wale wanania, jamaa wanasema wanamnia na wanamhitaji kweli kweli, na za chini sana ni kwamba alikuwa tayari wameshafikia na kwamba ku pre-contract kwa maana kwamba mkataba wa awali.
mkataba wa awali
Simba alikuwa bado wagumu sana, lakini maagent wanashinikiza sana hilo deal. Maagent wake yani pamoja na management ya kwake ya HENOCK INONGA Baka inashinikiza sana hilo deal la yeye kutimkia pale AS FAR Rabat. Lakini kocha Black Benchika ni miongoni mwa watu ambao wanang'ang'ana, yani wanang'ang'ana kweli kweli mchezaji abaki, na ushawishi mkubwa uliobaki sasa hivi ni kwa Mohamed Dewji Mo
kwamba ongeza mzigo,
ambaye ndio mwekezaji pale Simba, lakini pia ndio mwanachama na shabiki ukitatu, ndio bwenyenye mwenye fedha, lakini pia ndio shabiki wa Simba, lakini pia ndio mwanachama wa Simba. Kwa project ya Simba ilivyofikia sasa hivi, wanataka wachezaji wazuri, kumiliki wachezaji wakubwa ambao watawapa mataji, na kocha wa mataji ndio yuko pale. Sasa ushawishi uliopo ni kwamba Abdullah Benchika yeye binafsi anasema hatakubali kuondokewa na wachezaji wazuri. Lakini je, huo mzigo anaopewa na AS FAR Rabat, Simba wanaweza wakaudabo?
kwa sababu sasa kama nafikiri
Simba wanaweza wakaongeza mzigo?
ni maamuzi yake. Nafikiri ili issue sehemu yenye makali umeshika Simba, sehemu pa kwenye mkono kameshika yeye mwenyewe Inonga na watu wake, wana wao ndio wa kuamua. Kama wanakata vidole vya Simba, wanakata tu vidole vya Simba, mambo mengine yanaendelea.
Na sio tu hawa AS FAR Rabat, yule jamaa mpata ofa nyingi sana. Kwa hiyo ambao wanawaisha hiyo dili sasa hivi ni AS FAR Rabat, kwa sababu anajua HENOCK INONGA akiendelea mbele anaweza akaenda sehemu nyingine tofauti.
No, hata price yake itapanda. Kama angekuwa bado mkataba mmoja mwaka mmoja na Simba bado uko mbele tena, maana ungekuwa kuna ugumu kwake pia, ungemtoa kwa gharama kubwa sana zaidi. Kwa hiyo sasa hivi wanachokifanya kwa sababu mkataba unaenda kuisha, kwa wanampata just kama mchezaji huru tu. Kwa hiyo ni issue tu ya kumpa wala zao.
Wa raha zao
Kwa hiyo ni deal nzuri sana na before hata jana kwenye AFCON Simba walishampa mkataba mpya, washampa ofa mkataba mpya. Kwa hiyo nafikiri sasa ni wakati pia wao pia kuboresha mkataba ambao walimpa awali. Je, lakini kwa klabu kama Simba malengo ambayo wao wako nayo, kuna haja ya kuwa na top players kama Inonga.
waboreshe, waongeze minyamanyama.
Sometimes money is, hela sio kila kitu pale ambapo unataka kuandaa project yako.
Yes.
Kwa daraja la mtu kama Inonga, kutokana na kingana hali iliyokuwa sasa hivi Simba bado striking force haijawa hatari sana, kwa sababu itafunga mabao hata kama taruhusu mabao, kuna nini bado ya kuweza kumbakisha HENOCK INONGA, kwa sababu ukiangalia kwenye backline yao pia hawana mtu mwenye sampuli hiyo.
Lakini sasa unajua
Na mtu mwenye sampuli hiyo pia utampata wapi? Na nani ambaye atakubali pia umwachie?
kwa utampata wapi?
Tunafanya biashara na tunafanya biashara kwenye maeneo ambayo ni hatari.
Yes, na of course kumpata mtu kama HENOCK INONGA sasa hivi ukiangalia Afrika hii wapo, lakini asilimia kubwa wanacheza, wengine tayari wana macontract makubwa, wengine wako Ulaya huko na vitu kama hivyo. Mpata Inonga issue kweli kweli. Kwa Simba hapo lazima wang'ate meno kisawa sawa.
We angalia misimu iliyopita Simba na Yanga wamesajili ma defender wangapi moja hapa wamekwama, si ndivyo?
Wamekwama.
Wamemchukua Yanga, wamemchukua Fred alimekwama, kabla hapo alimchukua jamaa mrefu ule Nani Mamadou somebody, eh?
Yanga Afrika, Mamadou Doumbia.
Mamadou sivyo? Anazungumza Simba na Yanga boss kwamba wote wawili kwenye ma center back, si ndivyo?
Wanazoea Simba wanapokwamaga kwa wachezaji.
Simba ni mchezaji center back alitoka kule, alitoka kabla alitoka, aliondoka akiwa na shangilio kabisa, alikuwa mchezaji bora
Alikuwa anaitwa kipindi kile alikuwa anaitwa si alikuwa kwenye usajili wa
kucheza kabisa jamaa. Yes.
kocha aliondoka na kocha alimleta yule.
Yes,
Alikuwa anaitwa nani yule jamaa?
wote hao walipokata, wakati walipotoka walikuwa na majina makubwa sana, kuja hapo wameshindwa kuclick. Kwa hiyo sometimes pia ni muhimu zaidi kubakisha silaha.
Mamadou Ouattara.
Yes.
Mo Ouattara, akawa anaitwa Mo Ouattara jamaa lile.
Mo Ouattara. Mo Ouattara. Yes, nani alikuja?
Kwa kule watu walimshangilia sana na walimlilia wakati anaondoka Al Hilal.
Yes, sisi tukamia anakwenda kuwa na partner bora sana pale lakini tumeona alivyokuja yeye aka struggle. Kwa hiyo unaona wote masita back wao nimewataja watu watatu kule walipotoka walikuwa ni mastaa, wamekuja hapa wame struggle. Kwa hiyo kuona Inonga na click kuna need pia kuhakikisha kwamba unaendelea kubakisha kikosi chako.
Yes. Na mbaya zaidi ni kwamba unajua wakati haumsubiri mchezaji, eh? Mchezaji unapopata ofa nyingi kipindi hiki ukiwa kwenye high peak, peak ya juu kabisa ya mafanikio na level ya uchezaji, a good dancer
Must know the right time to leave the stage.
kwa maana yake
Mchezaji mzuri au mnenguaji sio itakuwa ni sawa, anapaswa kujua wakati sahihi wa kuondoka kwenye stage.
anaondoka wakati akiwa mtamu.
Anapaswa kujua wakati sahihi. Kuna unajua ukifanya kama una perform ngoja na perform ngoma hapo, si ndivyo? Na nyimbo zangu nne, nikirudia hizo nyimbo nne nikiimba mara nne, watu wanachoka.
Watu wanachoka. Wakichoka unakuwa una maana ulichokifanya.
Hakuna maana. Kwa hiyo inabidi uondoke ukiwa bado una hamu na imadi kesho tena kesho nyingine tena ukiita tena watu tena waje.
Ya. Sasa point yangu ni kwamba a good dancer ndio kama yeye sasa hivi Henock Inonga Baka Varane. Zinapokuja madili maofa kama hivyo, sasa hivi sasa ndio yeye anaangalia. Yeye ndio mchezaji good dancer. Je, anaondoka akiwa kwenye high peak of performance au ataendelea kubaki pale pale Simba aje peak tena muda mwingine aonekane?
Ashapiga iko
Je, eji itamuona tena? Eji itamsubiri?
sababu nilikuwa naangalia kwa Inonga tangu alipotoka, tangu kutoka Kongo kaja Simba, lini umeona performance yake imedrop?
Hajawahi kuflop.
Wewe unapanga kikosi cha Simba unaacha kummention Henock Inonga Baka. Kwa najua kwanza Simba tena yeye ana uhakika wa namba, yani hata iweje. Hata kama ikaa nje miezi 6 kurudi anaanza.
Sasa je, ni muda wake sahihi kuondoka au muda wake sahihi kubaki?
Yeye ndo maana nimezungumza awali, yeye ndo wa kufanya maamuzi ya management yake.
Okay.
Mimi naona akibaki Simba, kama Simba utampa ofa ambayo anaona kwake ni raha, na akiangalia pia Simba anataka kupata game time, kama kupata game time pia Simba anataka pia kupata nafasi kwa kikosi cha timu yake ya taifa. Kwa hiyo kama kwa sababu
Kwa hiyo ni wao kuchekecha tu mzigo. Jamaa anakupa bei gani bwana? Anakupa mzigo huu. Basi tunaongeza mzigo.
anaweza kaenda FAR Rabat akaenda kwa bench, then timu ya taifa next call up usimone. Kwa sababu timu ya taifa pia inaitwa, kwa sababu pia anakiangalia pia Simba anawika namba.
Ya. Ana namba na anafaa vizuri, na Simba pia ukiangalia ndio timu inatazamwa pia kwa sababu wanafika vizuri katika michuano ya Afrika.
Anacheza. Ukizungumzia top 10 clubs of Africa, Simba ipo, kwa hiyo ni miongoni of giant of Africa.
Yes.
Kwa hiyo kucheza Simba pia sio it's a big deal kwa mchezaji ambaye anaanza national team ya DRC Congo.
Yeah.
Kwa hiyo it's a win-win situation.
Yeah.
Lakini Inonga mwenyewe anajua namna gani anaweza kaamua deal.
Lakini